Hivi mume wangu, mzee Simba anakudai shilingi ngapi?
Mzee Simba anatudai milioni 5.
Hmm? Milioni 5? Mbona pesa nyingi sana? Ina maana milioni 5 yote ndio imetumika kulipia matibabu yangu hospitali?
Ah, haijatumika yote kwenye matibabu. Ila tunakumbuka kuna deni tunadaiwa kule benki ambalo tulikopa kwa ajili ya kumalizia kujenga hii nyumba. Kwa nimeshalilipa na lenyewe.
Sasa tunamlipaje?
Mke wangu, wakati tunatoka kwa Simba kuna wazo nilikuwa nalo.
Wazo gani?
Nilikuwa nawaza tuuze hii nyumba.
Unasemaje? Hivi mume wangu umechanganyikiwa? Tuuze nyumba alafu tuishi wapi? Hivi unachokiongea unakielewa vizuri?
Wewe umemsikia mwenyewe alivyoongea pale?
Sawa, lakini sio kuuza nyumba.
Wewe unadhani kuna njia gani nyingine tutaitumia zaidi ya kuuza nyumba?
Wewe kama vipi ongea naye. Ikiwezekana kukate mshahara wako kidogo kidogo mpaka deni litakapoisha. Lakini sio kuuza nyumba. Mimi sikubaliani na hilo kabisa.
Wewe kuhusu hilo sahau. Hawezi kukubali yule mzee. Si umemsikia mwenyewe alichoongea pale?
Hebu nipe ile hati.
Lakini hatuwezi kuuza nyumba mwenyewe.
Kwani wewe hii nyumba umezaliwa nayo? Eh? Nakuuliza, hii nyumba umezaliwa nayo?
Na wewe hati umezaliwa nayo?
Ah. Sasa sikia. Mimi ndo mwanaume hapa ndani.
Na mimi ni mke hapa ndani.
Nyumba itauzwa na hautofanya chochote.
Nyumba haiuzwi. Nyumba haiuzwi.
Usinitanie. Nyumba ninauza. Utake usitake nyumba nauza.
Nyumba haiuzwi.
Wewe unaamua kama nani? Mimi ndo mwanaume.
Na mimi ni mke wako pia nina maamuzi kwenye hii nyumba.
Oh.
Kwa nini unajichukulia tu maamuzi mwenyewe?
Mimi sina njia nyingine ya kulipa hilo deni wewe.
Utajua, lakini hamna kuuza nyumba.
Oh. Mtani hao.
Dokta, unafanya nini? Mbona unafanya vitu ambavyo ni kinyume na sheria za hospitali?
Mbona unaingia bila hodi? Eh? Unaingia bila hodi. Hii ni hospitali. Halafu hiki ni chumba cha daktari. Unapaswa upige hodi kwanza.
Kumbuka unachokifanya unaharibu kazi yako. Alafu wewe ni daktari. Sisi manesi tunajifunza nini kupitia wewe?
Hayakuhusu. Wewe ni nesi. Cheza upande wako. Naomba nipishe. Naomba nipishe. Naomba uondoke.
Na bosi wangu mmoja anaitwa Mr. Simba. Sawa. Leo asubuhi amenipigia simu akaniambiaje nitafute wanangu kama watatu ama wanne. Mimi nika struggle, nikaona hamna, huu mchongo lazima niwape nyinyi wanangu. Si unajua?
Sio watoto wadogo bwana, unaelewa?
Yeah. Ila kikubwa ameniambia kuwa kama nitakao watafuta hatuweza kuingia katika mfumo wake, e bwana, usiingie katika mpango wake. Sijui tunaelewana vizuri.
Lete mada mezani.
Asi ndo nakuja sasa.
Baridi.
Sasa issue yenyewe ni haya masuala ya utekaji. Utekaji? Ya. Sijui umeelewa? Yaani masuala ya kuteka. Si unajua zee? Yaani haya masuala ya kuteka watoto haya. Sasa hivi si unajua ni trendi sana, yana pesa mzee. Kwa huyu mzee huyu ni kwamba kwanza ana hela yeye mwenyewe.
Sasa ndio point ulioacha kwenye masuala mtonyo.
Oa, si mzigo wa kutosha.
Yaani pesa ipo.
Baridi.
Yaani pesa zipo tutapata wanangu.
Habari yako dada? Unajisikiaje?
Sikia maumivu.
Jamani, pole. Vipi dokta, amekupatia vipimo?
Hapana.
Jamani, pole, usijali, utakaa sawa tu, sawa eh? Pole.
Stop.
Yes, boss.
Ninachotaka kutoka kwako ni mrejesho sahihi. Umekutana nao?
Ndio.
Umeongea nao vizuri?
Ndio.
Umewaeleza kama nilivyokueleza? Wameafiki Vizuri sana.
Kabisa.
Unajua waga sipendi mtu mzembe mzembe katika kazi yangu.
Sawa sawa.
Nataka wafanya kazi kweli kweli. Sasa kama umekutana nao, mmeongea, mmekubaliana, kuna mtu mmoja nitakupatia.
Ndio.
Atawapa mafundisho mazuri sana ya kazi yenu husika.
Sawa sawa.
Sipendi mtu akuniharibia kazi.
Ndio.
Endapo mtu ataharibu kazi yangu, basi naye atakuwa ameharibikiwa.
Ndio.
Mnanijua vizuri katika hilo.
Sawa.
Kuna watu kidogo inabidi nikutane nao niongee nao. Nawatakia kazi njema.
Sawa. Wewe anamsema mwenyewe umemsikiliza, alivyokumbuka.
Ya, nimemsikia alivyoongea.
Sema time moja akakimbia tulitaka tuufokoe.
Sema next itakuwa uhakika. Sema kama na madusko mzee, sio kumwacha.
Shikamoo Dadi. Dadi, nimesikia uko unaongea na vijana pale getini. Ulikuwa unaongea kuhusu misheni gani? Kuna maana kwamba unafanya misheni haramu? Dadi, kumbuka mimi ni mwanao. Misheni ambayo unaoifanya, kiukweli mimi kama mtoto wako sijaipenda. Unatufundisha nini?
Junior! Kwa vile sasa hivi ushakuwa na ndevu nyingi sana kama za kwangu, basi unaona tunalingana kabisa, si ndio? Eh? Inafikia kipindi unapita katika njia zangu ambazo uruhusiwi kupita. Wewe toka umezaliwa umekuwa umesoma katika shule nzuri za gharama kubwa. Sasa hivi unapita mitaani ukitamba kabisa kwa maisha uliokuwa nayo. Unajua nafanya kazi gani? Hiyo hiyo kazi ulioisikia ndio imekufanya wewe uishi katika maisha haya ambayo unaishi sasa hivi ukitamba mitaani, sio kazi nyingine, sawa?
Dadi, una akili kweli?
Hey! Kwa hiyo wewe umezaliwa na mtu ambaye hana akili. Umelelewa hadi umekuwa na mtu ambaye hana akili. Umesomeshwa ili upate akili ulizokuwa nazo sasa hivi kutoka kwa mtu ambaye hana akili, si ndio? Mimi baba yako sina akili. Vizuri, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ni sawa na treni. Sasa unapojaribu kupita mbele ya treni ikiwa kwa spidi sana, unajua nini kitatokea Junior? Unajua nini kitatokea? Take care Junior. I'm your dad.
Okay daddy, lakini nitahakikisha mission yako yote inafeli kivyovyote vile.
Leta hapa.
Usiogope. Unajua hii ni sehemu muhimu sana kwa watu muhimu. Hapa ni maalum sana kwa watu maalum kama wewe. Humu ndo mara nyingi sana tunaongea na watu kuhusu shida kama za kwako na kuzimaliza. Na vile vile unajua watu kama sisi yani, sawa? Inabidi tuna sehemu nyingine tunazimiliki ambazo mtu yeyote hawezi kufikiria kama anaweza kufika hapo kuingia hapo. Sasa unajua anasema simba mwenda kimya ndio mla nyama, si ndio? Ulinipigia simu kuhusiana na mumeo. Unajua nilikuwa sikuelewi vizuri ndio maana nikakuita hapa ili uniambie vizuri zaidi nikuelewe.
Ni kuhusu deni unalomdai mume wangu. Hasa mume wangu anang'ang'ania kuuza nyumba. Nilikuwa naomba kama utaweza kutuongezea muda kidogo au kamkata kidogo kidogo kwenye mshahara wake.
Oh. Hiyo inawezekana.
Kweli?
Tena inawezekana deni likaisha kabisa na mimi siwadai kabisa. Lakini mtu ambaye anaweza kufuta hilo deni si mwingine, ni wewe hapo.
Kivipi sasa?
Wewe unaweza kufuta deni la mumeo kabisa, sawa. Usiogope, usiogope, kuwa na amani, kwa free. Sogea tu, sogea tu, sogea tu. Humu ndio unaweza kuwa mumeo akasoma taratibu. Unaona?
Kwa unanipa mtihani.
Eh?
Mbona unanipa mtihani? Mimi siwezi kufanya hivi vitu.
Hauwezi. Hauwezi. Toka. Toka!
Bosi, naomba tusaidie, ndio maana
Mlango ule pale. Toka sasa hivi. Na kamwambia Ivan, ndani ya masaa 24 nataka milioni 5 yako cash.
bosi, tunakuomba tusaidie, ndio maana nimekuja kuongea na wewe.
Toka!
Ndio maana nimekuja hapa ili tuongee.
Wewe. Hauelewi, si ndio? Msaada uliopo ni kutimiza masharti humu ndani. Kama hauwezi toka. Na kamwambia Ivan, ndani ya masaa 24 nataka pesa yangu milioni 5 cash. Unaweza? Sawa. Basi usilie, usilie. Sasa nisikilize. Kama umekubali masharti haya, sharti lingine moja. Unapokubaliana na mkataba wangu, unaanza kutimiza masharti hapo hapo.
Leo
Sasa hivi.
naomba basi nikafikirie tu.
Haiwezekani. Sasa inawezekana, haiwezekani? Sawa. Usijali. Hii ni kati yangu mimi na wewe, hakuna kingine, sawa?
Ushamaliza ulichotaka, mimi nataka niondoke.
Hii ni hatua ya kwanza, tuseme nimemaliza. I say. Yaani rangi yako imekuwa mzuri, basi mimi mwenyewe mtamu kama rangi yako. Ivan anafaidi sana yani. Ila nadhani kwanza sasa hivi utakuwa wa kwangu.
Mimi naondoka.
Au siondoke, subiri. Kuna mawili ya kukuelekeza. La kwanza, bila shaka unaona nyuma ya mkataba kuna hizi ramani. Siku ya kwanza ile tumekutana hapa kwa dharura tu, sawa, kwa sababu hii ni sehemu ya makubaliano. Lakini siku ya pili umeona hapa, utanipigia simu, nitakuelekeza jinsi ya kusoma hii ramani. Nikikupigia simu tu utajua niko wapi, sawa? Kwa hiyo sharti la kwanza umetimiza, bado mawili. Sijamaliza bado. Kuna nilichokuahidi, si ndio? Nampigia simu bwana nani? Ivan, sawa?
Si.